Na ilikuwa hali ya kipekee katika hospitali ya Malindi, baba, mama na mwanawe ambao wote walikuwa wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie kupatana baada ya kuokolewa. Wakiwa wamedhoofika kiafya, Catherine Wanjiru mwenye umri wa miaka 40 alikutana na mwanawe wa miaka 14 baada ya kuachana walipokuwa wakitoroka mtego wa maafisa wa polisi kwenye msitu wa Shakahola. Ben Kirui anaarifu, huku ikibainika kuwa mtoto mwingine wa mama huyu aliyejiunga na kanisa hili miaka 3 iliyopita bado hajulikani aliko.
Hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi ndipo ilikuwa eneo la kuungana tena kwa familia hii baada ya zaidi ya miaka 3 ya kutoweka kwa Catherine Wanjiru pamoja na wanawe wawili. Machozi ya raha yakigubika jamaa na familia ambao wamekuwa wakikita kambi hapa kwa zaidi ya wiki moja sasa.
Alikuwa ni mmoja wa wafuasi wa Mackenzie. Tulijaribu kumwongelesha lakini akasema tusiingilie imani yake. Tusiwaingilie imani yake. Sasa si alipotuambia tusiingilie imani yake, tukiangalia si mtoto ni mtu mzima. Ikabidi sasa hatuna la kufanya.
Catherine Wanjiru alipatikana siku mbili baada ya kukwepa maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakifanya operesheni ya kutafuta mili sawia na wale ambao wangali wako hai wakiwa wamejificha msituni Shakahola. Catherine alikuwa amefunga kwa siku 3 kabla ya kuchana mbuga.
Nilikuwa na hofu kuwa dadangu nisije nikamkosa.
Waliomwokoa Catherine takriban kilomita 20 kutoka walipokuwa wakiishi maisha ya kujinyima chakula na maji ni wafugaji waliokuwa wakilisha mifugo. Walichukua hatua ya kuwafahamisha maafisa wa Red Cross.
Dadangu alikuwa na nyumba, mwanzo alikuwa anakaa Mombasa na aliuza nyumba yake. Ndio hiyo pesa ambayo aliuza nyumba, ndio hiyo mapendi alikuwa anamsaidia akiwa kule.
Hospitalini Malindi pia ni mwanawe Catherine wa miaka 14 aliyetoweka naye nyumbani kujiunga na kanisa la muhubiri Paul Mackenzie mwaka wa 2020. Aliokolewa siku mbili zilizopita, hali yake pia ikiwa hoi.
Na mtoto wake pia alikuwa ako naye kule, pia mtoto wake naye pia alipatikana, nashukuru. Na nashukuru pia dadangu pia amepatikana. Na sina mengi zaidi. Langu tu ni kushukuru tu vile dadangu amepatikana, hilo tu.
Na hii ikiwa ni afueni kwa familia, hofu ni kwa mwana mwingine ambaye hajulikani ikiwa yuko hai au ni kati ya wale ambao miili yao ilifukuliwa. Kwa sasa Catherine na mwanawe wamelazwa hospitalini wakipokea matibabu, huku familia ikiendelea na harakati za kumsaka mtoto mwingine. Ben Kirui, runinga ya Citizen.